Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tayari tuko na mtumishi wa Mungu ambapo sisi tunamkubali sana, ndio maana tumekuja maeneo ya Banana huko jijini Dar es Salaam. Natamani ajitambulishe yeye mwenyewe vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Swahili
Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV leo wametutembelea kanisani Banana. Naitwa Boniface Patson Mwaitege, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia mchungaji na kiongozi wa kanisa la Safina Assemblies of God. Tupo Banana, tumefurahi leo tumetembelewa na watumishi wa Mungu Swahili Gospel. Karibu, karibu sana.
Asante sana. Mtumishi wa Mungu, tumepata vitu vingi sana. Kipindi cha shuhuda tulikuwa tunaona vile ambavyo wanashuhudia na ni mambo ambayo yameshiba. Kipindi cha neno pia tukapata, lakini tukasema hapana, lazima tusikie kutoka kwako. Umekuwa ni baba ambaye una upendo sana. Kitu ambacho sisi kutembea katika makanisa hatujawahi kukiona hiki. Yaani unacheza na watu, watoto, wakubwa hivyo. Umekuwa ni mtu ambaye una moyo wa pekee. Hii inatokana na nini? Ule moyo wa unyenyekevu, kupenda na vitu kama hivyo.
Kwa ujumla naamini hata kule mmetembea mlikuwa tu hamjapata muda mzuri wa kumuona mchungaji. Lazima tuna tabia zinafanana. Wachungaji ni kama baba. Kwa hiyo mbali na kuwa mchungaji tu wa kiroho, lakini kuna vitu fulani ambavyo vinakuja vinaingia kwenye uhalisia. Na kadri unavyoendelea unajikuta unaingiana na watu kiasi kwamba unahisi kama ni familia. Ndio maana nimesema hata huko mlikoenda hamkupata tu muda wa kutosha kumwangalia mchungaji. Lazima kuna vitu ambavyo automatic tu unajikuta unaishi na watu kama familia yako ya kuzaliwa.
Sawa, kuna kikubwa ambacho tumejifunza kutoka kwako. Na sasa hivi makanisa yamekuwa yako mengi sana. Kuna baadhi ya wanaume wanawazuia wake zao kwenda katika makanisa kwa sababu ya hili tu ambalo linaendelea kwa wale watumishi ambao wana misimamo mikali. Sitaki uwataje majina, wala sisi hatutaki kuwataja majina, ila tutoe tu mfano. Tumeona watu sehemu nyingine wanafungiwa mpaka wanakufa, wanachomwa moto. Kuna watu wanaambiwa kwamba wafunge wasile mpaka wafe wakamwone Yesu. Lakini hivi juzi tena kuna kitu kingine ambacho kimetokea kwamba mchungaji ameweka eneo lake hivi kwamba mshirika wake yoyote ni marufuku kwenda hospitali akiumwa, atamtibu yeye mwenyewe kwa mitishamba mpaka atapona. Hii ni kama inatia hofu hivi ya kusababisha kwamba wanawake tuwatii waume zetu kwa kutuzuia kwenda makanisani kwa sababu ya haya mambo ambayo yanaendelea. Una kitu gani cha kusema kwa mtumishi wewe mwenye hekima zako? Karibu.
Nashukuru. Unajua shetani pia ana mbinu nyingi za kuzuia watu wasiweze kumwabudu Mungu kwa kuwatia hofu kutokana na taarifa mbalimbali ambazo tunazipata, na nyingine zinakuwa hazitoki katika nchi yetu, zinatoka katika nchi jirani. Sasa zikitoka katika nchi jirani inategemea na uhuru ambao watu wanapewa katika nchi hiyo. Lakini ninamshukuru Mungu sana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu iko makini, iko makini. Pamoja na kwamba mchungaji umepewa uhuru, lakini kuna namna ambayo makanisa yanakuwa yanafuatiliwa na serikali kuangalia ni vitu gani ambavyo vinapitiliza katika ile misingi ya kuabudu au katika uhuru wa kuabudu, na mara moja kunakuwa na hatua zinachukuliwa. Sitaki kusema ni makanisa gani yamechukuliwa hatua na serikali baada ya kuonekana yanaenda na vitu ambavyo vinapitiliza ule uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo ni watoe hofu wale ambao wanaanza kutia mashaka kiasi cha kutaka kuwazuia wake zao kwenda kuabudu. Wawe huru kwa sababu serikali yetu pia iko makini. Hatuabudu tu kama wachungaji kwamba tumeachiwa tufanye vyovyote. Kuna namna serikali inatuchunguza pia na kujaribu kuangalia tusivuke mipaka ya imani.
Okay.
Yes.
Sawa, umezungumza kuhusu swala la serikali. Hivi karibuni serikali ilifungia baadhi ya makanisa ambao wanapitiliza. Yaani inaonekana kama ni kelele sasa.
Ili wewe ulilipokeaje na pia una ushauri gani au wito gani kwa wengine ambao wanapitiliza yani?
Umetaja habari ya kupitiliza afu baadaye ukasema ni kelele. Sasa na siamini kama kuna watu wamefungiwa kwa sababu ya kelele, lakini yako mambo ambayo haina haja ya kuyazungumza ambayo yanakuwa yanaonekana yako tofauti. Yanaonekana yako tofauti. Lakini kwa ujumla tunashauriwa au tunasisitizwa na serikali yetu kwenda na jamii kwa ujumla, yani wale waliopo kanisani na wale wanaolizunguka kanisa au wale waliopo jirani ya kanisa, kuzuia lugha za matusi, mambo ya uchonganishi, uchochezi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninaamini nimejaribu kufuatilia kwa imani tofauti tofauti nchini Tanzania, tuko salama kwa sababu serikali iko makini kuangalia unaabudu, unafundisha nini, unaaminisha watu nini. Ukijiamulia vitu vya ajabu ajabu, serikali inasogea hapo watu ili wawe salama. Kwa hiyo ninaomba mtu asiwe na wasiwasi. Serikali ya mama yetu iko makini. Yes.
Asante sana. Labda tu kwa kumalizia ili tukuache uendelee na ratiba nyingine kwa sababu tumekuiba tu mara moja hapa. Kwa kumalizia tu mtumishi wa Mungu, umeanza kutumika hapa una muda mrefu sana. Labda yapata kama miaka mingapi ili mtu apate picha hata katika hichi ambacho naenda kukiuliza?
Tumeanza kufanya ibada mahali hapa mwaka 2016 mwezi wa kwanza tarehe 21. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kutimiza miaka karibu 8. Kwa hiyo sio muda mrefu wala sio muda mfupi.
Safi sana. Labda mtumishi wa Mungu, katika huduma yako hii hapa, najua mti wenye matunda ndio ambao unapigwa mawe. Kuna kitu gani ambacho umekipitia katika utumishi wako huu tangu umeanzisha kanisa rasmi mpaka sasa hivi ukikaa unamwambia we Yesu ni Bwana. Yani hata katika hili nimepita, wewe ni Bwana. Najua mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Ndio. Changamoto zipo. Changamoto zipo sio tu katika utumishi, lakini katika kila chochote anachokifanya mwanadamu ambacho kina manufaa aidha kwake yeye au kwa watu wengine, lazima kinakuwa na changamoto. Ukifanya biashara zina changamoto yake, ukifanya hivi, kwa hiyo changamoto zipo nyingi. Kama mimi ni mwimbaji afu pia ni mchungaji. Kwa hiyo nimepata changamoto kwa upande wa uimbaji, nimepata changamoto kwa upande wa uimbaji, lakini siwezi nikaelezea changamoto kwa sababu hata nikimwangalia Yesu wangu au Yesu ambaye tunamwamini, alipitia changamoto, lakini kwenye kinywa chake unakuwa hujamsikia akielezea changamoto alizopitia. Kwa sababu mara nyingine changamoto ukizielezea ndio kama vile sijui unampa nguvu shetani au namna hii. Kwa hiyo kuna namna inatakiwa tu tuzalau kwamba imepita imepita na hivi, lakini mtumishi yoyote hakuna atakaye kuambia hajapitia changamoto.
Sawa. Tunajua kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku moja atalala, atakufa. Unatamani dunia, taifa, Afrika Mashariki yote wamkumbuke Bony Mwaitege katika lipi? Kwa nini nasema taifa, dunia? Kwa sababu unajulikana sana. Unatamani ukumbuke katika lipi, mtumishi wa Mungu?
Mimi natamani niache alama za upendo kadri ninavyofanya huduma. Natamani niache alama za watu kuto kupoteza muda mwingi kwenye kufikiria maumivu, badala yake aimbe. Mtu kama ameumizwa aimbe. Ndio maana nikasema Mungu anaketi katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka. Natamani kuona kizazi kinachokuja kipende kumwimbia Mungu na kipende kumtumikia Mungu, kwa sababu katika kumtumikia Mungu unajikuta automatic unaepuka maovu, automatic unakuwa mwema, automatic unakuwa mtu wa jamii. Kwa hiyo natamani niache kizazi ambacho kinampenda Mungu na kinapenda kusifu Mungu. Tukiimba Mungu anashuka.
Katika huduma yako ambayo unaifanya, kuna mtoto wako yote ambao unaona huyu huyu huyu, huyu hatari sana?
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumza kama kuna mtoto naona watoto wanafanana fanana. Wengine wanaweza kuwa naimba tu kwa sababu wananiona, lakini Mungu ndio mwenye siri yake.
Inawezekana katika watoto wangu akatokea mwimbaji, na inawezekana asitokee akatokea wa jirani yangu, kwa sababu wako watumishi wengine ambao hawakutokea kwenye uzao wao, watu waliofanya kama mambo yao. Kwa hiyo sio vitu vya kuforce, ni vitu vya kuangalia. Kama Mungu anapenda, anamuinua tu mwenyewe. Kwa hiyo sijajua kama Mungu atafanya hivyo, okay, nitashukuru. Lakini hata kama atafanya, basi atafanya kwa jirani, hata kwako wewe, atazaliwa mwimbaji kwako.
Sawa, kwa kumalizia, una kitu gani cha kumwambia mtazamaji wa Swahili Gospel TV ili tukuache baba?
Tumpende Mungu, tupende amani, tujifunze kusamehe. Kadri unavyoachilia mambo, unajitengenezea mazingira ya kuwa na maisha marefu kuliko unavyoendelea kuweka vinyongo, kuweka chuki. Unamchukia huyu, unamchukia huyu, unamchukia huyu. Hakuna faida katika kujenga chuki au kuweka vinyongo vingi. Kuna faida sana kujaribu kutengeneza moyo, mazingira ya amani. Samehe, achilia, kwa sababu hata usipomsamehe hakuna faida, hakuna faida. Msamehe tu. Msikilizaji wangu, msamehe. Mimi simjui, lakini wewe msamehe.
Asante sana.
Asante sana.
Anaitwa Bony Mwaitege ndio ambaye tumezungumza naye hapa. I hope kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza sana. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV.
Amen.
Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki sana.
Amen.
Amen.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia,